Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa hapa ndio nakuja kuongea na Watanzania. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa taifa letu limejengwa katika misingi ya makimbilio, na Tanzania kusudi lake iwe ni sehemu ya makimbilio. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi sipati shida ninapoona wageni wanakuja Tanzania, kwa sababu najua kusudi la Tanzania ni kuwa kivutio cha ulimwengu, sio tu cha Tanzania, kuwa kivutio cha ulimwengu, kama watu wataona, na kama ni kivutio lazima waje waangalie. Kwa hiyo sipati shida kuona, unless kama watu wana ajenda nyingine ndio napata shida, kwa sababu sana nakuja kwenye spirit ya Pan-Africanism kwamba hapana, sisi ni wa Afrika, lazima tuendelee, lazima tulinde mali zetu, lazima tulinde rasilimali zetu, ndio tunaenda huko kwenye nani. Ila nikiona watu wanakuja sipati shida, sababu najua Tanzania ni kivutio cha Afrika, na nashukuru Mungu kunifanya mimi kuwa Mtanzania. Nikiona watu wanakimbilia hapa, na kweli Tanzania ni sehemu ya makimbilio. Asante Roho Mtakatifu. Tanzania ni sehemu ya makimbilio. Angalia vita zote ambazo zimetokea Afrika. Angalia kuna Wakongo wangapi wapo Tanzania? Kuna Wanyarwanda wangapi wapo Tanzania? Wa Burundi wangapi wapo Tanzania? Wa Somalia wangapi wapo Tanzania? Wa Ethiopia wangapi wapo Tanzania? Hadi kuna makabila leo Tanzania ambayo asili yao ni huko, wametokea huko. Haya, South Africa wangapi wapo Tanzania? Tanzania ni sehemu ya makimbilio. Mungu alipoitengeneza Tanzania aliumba iwe sehemu ya makimbilio, kwamba watu huko maisha yakiwashinda watakimbilia Tanzania. Hilo ndio kusudi la Tanzania. Jamani Watanzania, naomba tuelewe hili. Kwa Tanzania sio nchi ambayo ikiona watu wanakuja, labda wakimbizi wanakuja Tanzania, anasema kwamba nyinyi tokeni, sio sehemu yetu. Ukisema hivyo haujajua kusudi la Tanzania, unajua misingi ya Tanzania kwamba ilijengwa katika misingi hiyo. Kwa automatically Mungu ameweka Tanzania kuwa tunasema kisiwa cha amani, maanake watu watakimbilia na kuja. Sasa je, Tanzania inaishi katika kusudi lake hilo sasa hivi? Je, sisi wa Tanzania, nasema tena wa Tanzania, na nimeshasema wa Tanzania ni kina nani? Sisi wa Tanzania tunaliishi hilo kusudi? Tanzania inaishi hilo kusudi? Sasa Tanzania haiwezi kuishi bila Watanzania. Kwa hiyo sisi je, tunasababisha hilo kusudi liendelee? Kama ulikuwa hujajua kusudi la Tanzania, leo unafahamu. Sasa ni jukumu la kila Mtanzania kuishi hilo kusudi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa Watanzania ni watu wenye haki, na ndio maana natamani kuongea na Watanzania. Naomba mniambie kwenye comment section kama misingi imeharibika, ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na ashukuriwe Mungu kwamba anazungumza kwamba hajasema misingi imeharibika, anasema misingi ikiharibika. Kwa hiyo ni swali la kukutafakarisha. Je, ikiharibika mwenye haki, wewe mwenye haki unanisikiza, wewe Mtanzania utafanya nini?